Sahih al-Bukhari ay al-kitab alladhi jamaa fihi al-Bukhari al-ahadith as-sahiha. Sahih al-Bukhari ni kitabu ambacho al-Imam al-Bukhari alikusanya ndani yake hadithi sahihi tu. Haina maana kwamba al-Bukhari amehifadhi hadithi hizo tu, la. Imam al-Bukhari amehifadhi hadithi nyingi, qila zaidi ya hadithi 200,000, qila zaidi ya hadithi 200,000 alizohifadhi al-Imam al-Bukhari, lakini ameandika hadithi ambazo katika Sahih al-Bukhari ambazo hazifiki hata 20,000. Ziko ngapi? 10,000 na ngapi? Kuna bila mukarrar, biduni mukarrar. Kwa maana hadithi ambazo hakuandika katika Sahih al-Bukhari ni nyingi sana, kwa sababu kuna masharti maalum ambayo ameweka Imam Bukhari ya kuandika hadithi ambazo alizikusudia kuziandika katika Sahih al-Bukhari. Lakini haina maana kwamba hadithi zote sahihi ziko katika Sahih al-Bukhari, la, ziko hadithi nyingi nje ya Sahih al-Bukhari kama vile Sahihi Muslim na Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan At-Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Musnad al-Imam Ahmad na vitabu vingine vya hadithi. والبخاري هو الإمام محمد بن إسماعيل البخاري. Bukhari jina lake Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, nisbatan ila Bukhara. Al-Bukhari ni nisba, yani anasibishwa kuwa anatoka katika mji wa Bukhara au kijiji cha Bukhara, baldatun fil mashriq. Hiki ni kijiji au ni mji ambao uko Mashriq, Asia huko. Wa kitabuhu asahu kitabin ba'da kitabillah, na kitabu chake ndio kitabu sahihi zaidi, yani cha hadithi baada kitabillah, baada ya Quran. Halafu inafuata sahihi Muslim. Almaana alijmali lilathar, maana wa jumla ya athar hii, yurshidu amiru almu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ana toa mwongozo Amiru almu'minin Ali ibn Abi Talib anatoa mwongozo ila annahu, kwamba la yanbaghi an yuhaddatha ammatu nnasi, haifai haipaswi watu wa kawaida kuelezewa mambo ambayo hawayajui. La yanbaghi an yuhaddatha ammatu nnasi illa bima huwa ma'rufun yanfa'u nnasa fi asli dinihi, haifai wazungumziwe waelezewe watu wa kawaida isipokuwa yale mambo ambayo ni maarufu, ambayo wanayajua. Yanfa'u nnasa, mambo hayo yatawanufaisha watu fi asli dinihim, katika msingi wa dini yao. Yani waelezewe mambo ambayo yatajenga misingi ya dini yao na mambo ambayo wanayafahamu. La ilaha illa Allah, arkanu la ilaha illa Allah, shurutu la ilaha illa Allah, nguzo za la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah, majina ya Allah na sifa zake na maana zake na faida zake, mambo ambayo wanayafahamu. Wa ahkamihi, na vile vile waambiwe mambo ya hukumu ambazo wanazifahamu, min at-tauhid, katika mambo ya tauhid, wa bayani alhalali wal haram, na vile vile wabainishiwe mambo ya halali na haramu. Halali ni ipi na haramu ni ipi, mambo ambayo wanayafahamu. Wa yutraku ma yushghilu an dhalik, na wanaacha kuwahadithia au wanaacha kuhadithiwa au wasihadithiwe yale mambo ambayo yatawashughulisha na kujua yale mambo ya msingi, wakawa wanashughulishwa kufahamu mambo ambayo kuna mambo makubwa zaidi ya hayo. Mimma la hajata ilaihi, Ukawashughulisha na mambo ambayo hakuna haja ya wao kuyajua au hakuna ulazima. Kuna baadhi ya mambo si halali wala haramu, mambo tu ya kawaida. Kutoyajua hakuna madhara yoyote. Mti wa fimbo ya Musa ulikuwa mti gani? Hangaike na watu kujua mti wa fimbo ya Musa ilikuwa mti gani. Tena unawapa watu kabisa mtihani, atakayeshinda nitampa zawadi. Ala, kisha thumma madha? Yani wewe kujua mti fimbo ya Musa ilikuwa mti gani na kutojua kuna hasara gani? Yani kujua kuna faida gani, kutojua kuna hasara gani? Safina ya Nuhu ilikuwa mti gani? Mninga ulichukuliwa wapi? Zimbabwe? Nahangaika sasa hapo, hangaika we, hangaika utafuta safina ya Nuhu ilitengenezwa na mbao kutoka wapi? Kutoka Makete au wapi kule Mafinga, zile mbao za Mafinga zile. Alimradi tunahangaisha watu na vitu ambavyo kujua au kutojua hakuna athari yoyote. Lakini kuna watu ndio kazi yao kuwashughulisha watu na vitu ambavyo hakuna faida kuvijua wala hasara kutovijua.